Laurent, jana umetazama mechi ya Mapinduzi kwa sababu ndio taarifa kubwa iliyoko mjini leo. Mapinduzi Cup, Yanga dhidi ya APR. Umeona mchezo wa namna gani?
Mchezo mzuri, mchezo mzuri na matokeo yameonekana ambayo hayakutarajiwa yamekuwa. Wala samaki wamekimbia samaki, sasa sijui tueleweje, wamerudi.
Ambayo kutarajiwa alikuwa ni yapi?
Hawakutarajiwa kama wanaweza kufungwa na APR kwa sababu walivyoona Simba katoka sare na APR wakaona ni jambo rahisi kwao, na kwa sababu wanaaminishwa kwamba wana timu bora, kwa sababu Simba kamshindwa wao wataenda kumfunga. Kwa hiyo mwisho wa siku wamefungwa. Kwa hiyo kitu ambacho wanasema kutarajia, walitarajia ushindi, wametarajia kufungwa.
Wanaaminishwa na nani? Swali linaweza likabakia hapo. Nani anayewaaminisha? Wao wenyewe au inaonekana?
Washika maiki, mashabiki ndo wanachowaaminisha kwamba wana timu bora. Kwa hiyo ukishaaminishwa una timu bora na wewe unaamini kwamba una timu bora, lakini ukweli hauko hivyo. Kwamba ukweli ndo ule pale umeonekana, kwa sababu inapoonekana akicheza mtu na Simba, kwa sababu ishaaminishwa Simba ni mbovu, ikitoka sare na timu yoyote Yanga yeye akutana naye anaenda kupiga. Kwa hiyo mwisho wa siku ni tofauti na ambacho wanaaminishwa. Ukweli kwamba mpira unaongea kwenye pichi, pichi ndo ile imeenda kuzungumza, wamefungwa. Yeah.
Yanga walikuwa wapi jana kwenye mchezo wa APR?
Hakukwama, APR wako vizuri kwa sababu ukiangalia hata mechi ya Simba APR wako vizuri kuanzia kwenye fitness, pressing ya pasi zao zinafika kwa wakati na eneo linalotakiwa. Kwa hiyo kwa uwezo ilivyo na Yanga ambacho kimemwangusha nadhani na kundi lile, kwa sababu kundi ukiwa nalo laini unapata matokeo simple, inawezekana usijiandae vizuri, lakini ukiwa na kundi ambalo likakupa mechi tafu linakufanya uwe imara zaidi. Kwa hiyo na kundi nadhani limewaangusha, sababu leo hii wanakuja kufungwa na APR ambayo kwenye kundi la Simba ameondoka na pointi 4. Maana katoka sare na Simba kamfunga JKU, kapata nafasi ya best loser. Jiulize kama angekuwa yeye kwenye kundi la Simba ina maana asingetoboa robo finali. Ndio picha ambayo imejionyesha jana. Yeah.
Wao wanasema kwenye mashindano yale walikwenda bila wachezaji wanne, 14 muhimu. Wakaenda na vijana kwa ajili ya kuwapa nafasi ya kucheza na wale ambao hawapati nafasi waweze kucheza. Umeona performance ya wale ambao wanakaa bench, umeridhishwa nayo wewe kama mdau wa soka? Sasa tuachane kuwa kama shabiki.
Mimi niseme Benchika na Gamondi wamefanya kitu kizuri ili baadaye tusionekane kulaumu kwamba unaweza kulaumu mchezaji ameachwa ambaye hakupewa nafasi. Kwa hiyo safari hii michuano imeleta picha ambavyo watu wamepewa nafasi na wameonyesha walichonacho kwamba wanastahili kuchezea zile timu au hawastahili. Kwa hiyo nadhani ni jambo zuri kuwapa nafasi waonyeshe walichonacho na kilichoonekana ndio kile walichonacho, maana wanaonekana kama ni wafanyakazi wao wanakula mishahara ya bure, hawezi kufanya kazi, wanafanya kazi wenzao wao wanapokea mishahara. Kwa hiyo nafasi ambayo makocha wa Simba na Yanga wameamua kuwapa nafasi na kuonyesha ni jambo zuri, ili baadaye hata kwenye usajili wakiachwa inakuwa hamna lawama, maana muda mwingine wakati tunalaumu wao wameachwa, hajapewa nafasi, hajaonyesha uwezo. Sasa nafasi wanapewa na uwezo wao ndio huo. Nadhani kila kitu kimejieleza.
Shusha kiungo kutoka Senegali kwa kina Sadio Mane, Babacar Sarr kutoka US Monastir. Sasa swali la watu wengi wanajiuliza kwa Simba ile ilivyo, wachezaji wale wa kigeni walivyo, nani aondoke? Kwa sababu kila mmoja ukiangalia sasa hivi ni kama vile anaitaka namba pale Simba.
Kuondoka kocha ndiye naye amekaa na wachezaji, amefika, ameshacheza mechi, amefuatilia, amejua nani ambaye anastahili kuwa naye kwenye jeshi, nani ambaye anastahili kutokuwa naye kwenye jeshi. Kwa hiyo kwa sababu wanasajili wanajua kuondoka ni nani. Sisi hatuwezi kutoa maoni kwamba nani aondoke kwa sababu sisi tunaipenda Simba, hatupendi wachezaji. Hata yeyote akisema leo aondoke, anatakiwa kuondoke, sisi tunabaki na Simba. Na ndio maana tunapokuwa tunaonekana mtu anakosea, tunaongea kwa sababu wale wataondoka, Simba itabaki. Sisi tupo siku zote, sisi ni Watanzania na Simba ni ya kwetu. Tunatengana na Simba labda kwenye kifo. Ukionekana mtu anasema sisi nimehamia timu fulani, huyo ni muongo tu, labda anaenda kutafuta njaa ya kuganga njaa basi. Lakini kuwa Simba huwezi kubadilika, wewe utabaki kuwa Simba, labda utenganika na kifo. Kwa hiyo kama ameleta mchezaji, wataona naye anayefaa kuondolewa ataondolewa ili aingie yule, kwa sababu sisi tunaipenda Simba, hatuwezi kupenda mchezaji. Yeah.
Kwa baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi kwenye timu yenu ya Simba, kuna Juice Jose Miquissone alikuwa hayuko kwenye kikosi cha kwanza, kuna Moses Phiri. Umeridhishwa na kile ambacho amekionyesha kwenye Mapinduzi Cup msimu huu?
Nimeridhishwa japo wengine wameonekana kama kuna mapungufu, lakini sijajua. Lakini kwa mfano Miquissone ameonyesha kurudi na hata kilo nadhani amepungua, nadhani tumpe sifa kocha wa viungo. Ndio vitu ambavyo watu walikuwa wanalalamika kwa sababu ilionekana kocha wa viungo alikuwa na upungufu kidogo, kwa sababu Miquissone kaja kamaliza pre-season kaanza ligi, lakini mwili ulikuwa hujabadilika. Lakini naona kwenye Mapinduzi amerudi Miquissone, yule mwili umepungua na kasi yake imerudi. Kwa hiyo nadhani amefanya kazi nzuri, kocha wa viungo tunamsifu, amefanya kazi. Yeah.
Simba sasa inakwenda kucheza mchezo wake wa robo finali dhidi ya Jamhuri. Unaliona kombe likirejea Msimbazi msimu huu?
Matumaini ni hayo, ndio maana bado tuko kwenye mashindano. Matumaini ya kombe kurudi nalo tunayo, na ndio maana sababu tuna Generali Benchika. Kwa hiyo matumaini ya kurudi na kombe tunayo. Nimekwambia mtu tumemtegea mtego kakimbia. Aliwaza kwenda kula samaki, kakutana na kichwa cha sokwe, kakimbia. Mtego ulikuwa unamsubiri, kwa hiyo sisi tumenasua mtego, tumetega mtego, kaukimbia. Anayefuata yoyote mtego ule anao tunaye. Nafikiri na matumaini ya kurudi na kombe.
Walikuwa Wanamtaka mai wao, lakini wao
Ndio lazima wanaaminishwa hivyo kwamba walipata matokeo, ila pichi inachoongea sio kile, na wanagundua pichi inaongea na maana wamekimbia. Watu wengi wanasema Zanzibar imenyoka tofauti na sisi, kwamba kile ambacho pichi inatakiwa iongee, wamechungulia wakaona kwenye pichi kuna janga. Mtego ule wameukimbia, kwa sababu leo hii msemaji alikuwa anasema oh, naenda kula samaki, naenda kula samaki. Kafungua friji kakutana na kichwa cha sokwe kaumwaga.
Kafungua friji,
Kakutana kichwa cha sokwe kaumwaga. Samaki hakimbiwi, unamkimbia samaki? Umekula umeona ladha ya samaki na umeweka wewe, amekimbia nini? Kafungua friji kakutana na kichwa cha sokwe kaumwaga.
manyoya.
Kamwaga manyoya. Yeah.
Nye burudani.
Mtego tulikuwa tumemtegea. Wawindaji wanasema ukimkamata nyani, nani nyati, nenda kwa tahadhari. Anaweza kuwa amekata mtego anakusubiri wewe. Vumbi litimke. Sasa ndio kile kilitokea jana. Kwamba tulikuwa tunaandaa mtego, wamegundua, akachungulia, akatazama, akaona hii ngoma hii mabango tutaenda kuyabebaje? Maana safari inaonekana mtego watu wanataka kunasua tuingie sisi. Kwa wameenda kufungua friji amekutana samaki hamna, kuna kichwa cha soka, akaona hapa usalama hamna. Katoka nyoya. Yeah.
Unawashauri nini sasa wao?
Na washauri kwamba mpira tuuheshimu. Mpira tuuheshimu. Yaani kwamba unawezekana ukawa na matokeo mazuri lakini usijiaminishe kwamba umekuwa bora sana. Na hata yule anayefanya matokeo mabaya haimaanishi kwamba timu yake ni mbovu. Inatokea tu matokeo muda mwingine au kwa sababu leo hii Benchika wachezaji wale wale ambao vyombo vya habari vilikuwa naimba, mashabiki wanaimba Simba mbovu, Simba imezeeka, Simba na nini, lakini nafikiri ndio timu ambayo inaonyesha performance kubwa kule, kwa sababu mechi zote ambazo Simba amecheza ni mechi tafu na performance imeonekana. Kwa hiyo nadhani usiaminishwe hicho kwamba ukamponda mtu sana, ukaongea kwamba unaonekana wewe ni bora sana. Tuongee, tuweke akiba ya maneno na tuheshimu mpira. Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.